Moja ugenini. Oscar, inawezekana pia tukasema Gendarmerie walikuwa wanacheza kwa kuihofia pia Simba. Yaani hawakuingia moja kwa moja kwa kuidhania Simba kwamba ni timu mbovu, ila walikuwa na mentality ile kwamba Simba ilifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa katika misimu iliyopita.
Simba ni timu ambayo tayari imesha make statement barani Afrika.
Ndio.
Hakuna timu yoyote ile kwa sasa barani Afrika ambayo itakuja kucheza dhidi ya Simba na wasiweke mipango sawa sawa, kwa sababu tayari wameshafanya vitu ambavyo wameprove wanaweza kumfunga mtu yoyote. Ahly ndio timu yenye mafanikio makubwa barani Afrika na hasa kwenye Champions League, lakini Ahly imefungwa na Simba back to back hapa hapa Dar es Salaam. Ile ilikuwa ni statement, lakini ni Simba hii ambayo ilipigwa goli 4-0 na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs hao hao ambao walikwenda all the way kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika mpaka hatua ya fainali ni watu ambao walipigwa 3-0 uwanja wa Mkapa hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini ni Simba hiyo hiyo ambayo huko nyuma imewahi kufungwa 5-0 na watu kama AS Vita, lakini Simba amewahi kwenda pale na akaondoka na alama. Simba amewahi kwenda kucheza dhidi ya El Merreikh na akaweza kuondoka na alama. Kwa hiyo Simba tayari ameshafikisha message barani Afrika kwamba yuko sawa sawa kwenda kushindana. Kwa hiyo Gendarmerie sio tu kwamba walikuwa na pressure, walikuwa wanajua kwamba wanacheza na timu ya moto, na kwa sababu walikuwa wamepoteza mchezo wa kwanza, walikuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani.
Na timu ya aina gani?
Ukitazama zile namba baada ya mechi kumalizika, Simba alikuwa amedominate possession kuliko Gendarmerie. Alikuwa na asilimia 54, lakini Simba ambaye alikuwa anafika kwa Gendarmerie alikuwa na attempt 9 kwenye ile mechi.
Kabisa.
Kwa hiyo zote hazikuja kwa bahati mbaya, kama ambavyo Meso amesema, wakati mwingine unahitaji wachezaji wakubwa kuweza kuamua matokeo.
Kuamua.
Bernard Morrison amekuwa na wakati mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, namba hazidanganyi. Amecheza michezo mitano, tayari ana mchango wa magoli 5 kupatikana kwa Simba. Amefunga magoli 3 na assist 2, na ni mara chache sana kuona kwenye mipira kama ile mipira ya kona anaenda kuicheza ni Bernard Morrison. Tazama the height na mpira ambako ulipigwa, namna ambavyo alifanya hesabu zake sawa sawa, kuwa wa kwanza kwenda kucheza ule mpira kuupeleka kwenye post. Inahitaji mchezaji mkubwa kuweza kuamua matokeo. Kwa hiyo tumesema mara nyingi hapa kwamba Simba ndio timu kutoka Tanzania na ukanda wetu huu ambayo inajua namna ya kucheza michuano mikubwa barani Afrika, na jana walikuwa wanathibitisha hilo.
Ndio. Bana, wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama.
Mnyama mkali mwituni.
Jana amepata sare kimahesabu, na ukiangalia na ASEC naye ameshinda, amempiga Berkane. Kimahesabu inakaaje sasa hivi?
Kwanza kundi bado gumu.
Bado
Kundi bado gumu kwa sababu Simba anaongoza kwa tofauti ya alama moja. Kitu kizuri ni kwamba Simba ndio timu pekee ambayo imepata alama nje ya uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu Gendarmerie walipokwenda Morocco walifungwa mabao 5-3. Alafu ASEC walipokuja Dar es Salaam wakafungwa mabao 3-1. Lakini walivyotoka na wenyewe RS Berkane kwenda Abidjan wamechukua mabao 3-1. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye kundi hili Simba peke yake ndo ana uhakika kwamba amecheza nyumbani, ameshinda, amepata alama 3, ametoka nje amepata alama 1. Kwa hiyo sio kitu kibaya kwao, lakini kwa mpira ulivyo kwenye alama 3 na ukifungwa, ukishinda au ukitoka sare unapata alama moja baada na mbili zinapotea. Unaweza kukuta mchezo ujao Simba akifungwa yeye anakuwa wa pili, alafu anayeshinda anakuwa anakuzidi alama ngapi? Unajua anakuwa na alama 6 na kuzidi alama 2. Unaona hapo ilivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hata mtu mwingine kwa mfano Gendarmerie kama ulivyotangulia kusema kwamba ni mnyonge, akipigwa sasa mechi jana na ASEC, unaweza kukuta ASEC akishinda na Berkane akishinda
Vibonde
Berkane.
wanakuwa wako juu ya Simba kwa alama 6, Simba anakuwa na alama 4. You see that? Kwa hiyo ubaya wake ni huo kwamba kundi linatofautishwa na pointi 1 na atakayeshinda wewe ukijikwaa unaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo Simba wanachotakiwa kufanya ni kwamba wahakikishe wanapata walau alama 1 kwenye mechi inayofuata,
Kwenye matatizo
ya Berkane.
ya Berkane.
of which wanaweza kukifanya, wanaweza kupata alama 1 au zaidi, kwa sababu alitangulia kusema Oscar walifunga mabao 5 na AS Vita, lakini msimu uliofuata walidondoka pale wakapata alama 3. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana kwa Simba. Ukiwasikia wachezaji wa Gendarmerie jana wakati wanahojiwa wanakuwa wanasema kwamba Simba ni timu kubwa Afrika.
Wao walikuwa wanacheza nao wakijua kwamba tunacheza na timu kubwa Afrika. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii ukisoma sehemu mbalimbali, wako wanaoipa nafasi Simba ya kuchukua kikombe. Unaendaje kwenda kuchukua kikombe kama huwezi kushinda ugenini, kama huwezi kupata alama ugenini? Kwa hiyo it's time for Simba kuonyesha watu kwamba kweli tunaweza kuchukua kikombe. Lakini Simba wenyewe wakati wanampa nafasi mwalimu huyu, walimwambia target ni finali ya mashindano haya, si ndio?
Hivi sio nusu finali, nusu finali, yes.
Nusu finali. Yes, nusu finali. Take it nusu finali.
Yeah.
Unakwendaje mpaka nusu finali kama huwezi kupata alama ugenini? Kwa mfano upate alama 3. Yaani kama huwezi kupata alama 3 ugenini kwenye mashindano haya, unaendaje kwenye nusu finali? Na kwa hivi vilabu vilivyokamatana kwenye alama. Walikwenda nusu finali hii aliyoitaja Oscar mpaka wakafika, amini robo finali mpaka wakafika kuwafunga Kaizer. Ndio eneo ambalo Simba walishinda ugenini kwa goli 1, alafu wakaenda wakapata sare ya El Merreikh kama mnakumbuka. Kwa hiyo walikuwa na alama 4 za ugenini, ndio kwa sababu wakaongoza kundi na matokeo yake Al Ahly wakawa chini yao. Kama Simba wanataka kwenda huko na tunaamini wote. Ule ndo msimu ambao Simba walifanya vizuri sana, na Simba kama wanataka kufika huko wanapaswa kushinda mechi ya ugenini, na mechi mimi ninayoiona hii iliyoko mbele yao, wanahitaji kushinda mechi hii, warudi wakiwa na alama 7, alafu hapo moja kwa moja tutakuwa unaiona Simba ikielekea kwenye quarter final na finali.
Jeff Lea, unaitazama Simba ikifikia wapi katika mashindano haya na namna ambavyo sasa hivi wameanza wakiwa wanaongoza kundi lao, kwa maana wako pale kileleni?
Mimi Kwa yani bado naiona Simba iko kwenye eneo ambalo ni eneo lake stahiki, kwa sababu by now katika misimu minne ambayo Simba imekuwa ikishiriki michuano ya kimataifa, misimu minne au mitano, mitatu kati ya hiyo wamekwenda kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Sawa. Kwa hivyo for me hii ni hatua ambayo bado hapo na ni hatua ambayo naamini kwa kiasi fulani hivi kwa miaka kwa misimu ijayo bado ataendelea kuwemo, kwa sababu changamoto ya Simba kama ambavyo ipo kwenye klabu zingine, jemedari, imeendelea kuwa kwenye knockout stages. Na ndio maana Oscar hapa amezungumza vizuri sana kwamba katika mechi ambazo Simba imecheza akataja mechi na Kaizer Chiefs. Of course unapozungumzia historia ya mashindano ya Afrika, ukiondoa before huu msimu uliopita, Simba almost walikuwa na rekodi nzuri kuliko Kaizer Chiefs kwenye haya mashindano na historia yake, lakini Kaizer Chiefs akafika finali ya ligi ya mabingwa hii tunayoijua. Kwa hiyo changamoto ikawa imebaki pale pale. Utakumbuka wakati ule Simba alifanya vizuri kwenye hatua ya makundi, akaja akakwamia kwa TP Mazembe.
Ndio.
Kwa hiyo bado for the moment Simba si watazami kama timu ambayo inaweza ikaenda kwenye hatua ya mtoano na ikaboss ule mchezo kwenye hizi hatua za mbele, achilia mbali hizi hatua za awali, kwa sababu hizo wamezimaster kutokana na hadhi yao na nafasi waliopo na timu wanazocheza nyingi, unakuta Simba inakuwa ni strong kuziliko hizo timu. Lakini when it comes to ile wanasema to play with the big boys kuanzia hatua ya nusu finali uingie finali, hapo kwa Simba bado ni kitendawili, na ndio maana unaona hata Barbara na wenzio wamekwambia kwamba wao target yao ilikuwa ni kufika nusu finali, which ambayo tafsiri yake ni nini?
Nusu finali.
Kwamba ukitoka kwenye hatua ya makundi kuna mechi moja ya robo finali pale ambayo up until now hatujamuona Simba akishinda hiyo mechi. Kwa hiyo for me bado Simba ni timu ambayo level yake ni ya hatua ya makundi.
Kwa hiyo yani yeye
Wewe level yake uioni kama ni robo finali?
Kuna progress inaonekana of course. The more anavyoendelea kudumu hapa kwenye hii hatua, the more anapandisha hadhi yao.
Na hilo Oscar, una mawazo tofauti na Jeff?
Na mawazo tofauti kwa sababu hii Simba ambayo imeonekana jana ni Simba ambayo haina Chama. Simba haina Bwalya. Simba haina Mkude. Simba haina Mugalu. Simba haina Kibu Denis.
Do.
Simba
Na
Simba utafika
haina.
ubora wa Simba
mbali.
Yeye Jeff kauzungumza ubora wa Simba hapo, nimemsikia kimoja kidogo kidogo akanifanya nitepete pale aliposema kwamba Simba level yao bado ni ya makundi.
jinsi ulivyo. Ehe. Level yao Ya makundi.
Ana maana gani?
Sasa hapo bado
Kwa sababu hatujawaona ile hatua ya robo finali wakiivuka wakienda mbele.
wakiivuka ilicheza mechi iliyopita hawakuwepo baadhi ya wachezaji na akawataja. Unakubaliana na Jeff kwamba hatua ya Simba ni hii ya makundi na kufika hatua ya robo fainali na kuchomoka pale?
Na heshimu mawazo yake, na heshimu mawazo yake. Na unajua shida moja tu mimi nayoiona ni kwamba unajua kila mtu ana target yake. Kwamba kwa mfano leo kuna vilabu hapa tukivitaja kwa majina, kuna Azam kwa mfano.
Ndio.
Wamewahi kushiriki mashindano ya kimataifa zaidi ya mara Mara 8 kwenye mashindano haya, lakini hawajawahi kucheza hatua ya makundi.
Ndio.
Sawa sawa.
Sahihi.
Kwa hiyo wao ukiwauliza watakapotaka kushiriki kwa mfano mwakani, watakuambia target yetu ni kufikia makundi. Sawa?
Ndio.
Yes. Sababu yeah.
Yaani mwakani kwa mfano akipata nafasi nikimuuliza yule
Zaka au Abdulkarim atakwambia sisi tunataka tucheze makundi.
Abdulkarim Nurdin Popat ataniambia wewe hatua yao wanataka kufika ni makundi.
Wanataka kufika makundi, si ndio?
Makundi.
Manake wao kwa hapo ndio pakubwa. Sawa? Hata waliowahi kucheza makundi nikiwachukua Namungo, wakipata nafasi ya kushiriki tena ukiwauliza watakwambia sisi tunataka tucheze makundi.
Makundi.
Kwa sababu hata huko kwenye makundi walienda hawakuambua, sio alama, hata goli hawakuambua. Walifungwa nyumbani na ugenini mtawalia mechi zote.
Ah,
Sawa?
Usitukumbushe machungu.
Wamewahi kucheza Young Africa kwenye mashindano haya wanaocheza Simba leo kwa maana ya Confederations Cup.
wewe bwana jemedari. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na naikumbuka mechi moja hapa walishinda na Waarabu, si timu gani ya Kiarabu, 2-1 hapa. Sawa? Lakini nadhani walikusanya alama zisizozidi 4. Si ndio? Wakawa wa mwisho kwenye kundi. Kwanza walicheza na wakati fulani walicheza kwenye kundi ambalo walikuwa wanacheza na timu ya Rwanda na Gor Mahia kama mnakumbuka. Sawa sawa jamani?
Ndio.
Hapa hapa miaka hapa hapa karibuni tu. Ukitoka hapo Yanga hakufika robo finali na Yanga pia hawajawahi kuvuka zaidi hatua hiyo ya makundi kwenda eneo jingine. Ni kuweka rekodi sawa sawa hapa, Yanga ndio walikuwa timu ya kwanza kucheza hatua ya makundi mwaka 98, wakati huo zikiwa timu 8 tu. Na hatua ya makundi ndio ilikuwa robo finali ya moja kwa moja. Timu zilikuwa mbili zikishinda zitakwenda nusu finali. Wasije watu wakachanganya hivi vitu na mfumo wa sasa na mfumo uliotangulia. Tunauzungumzia huu wa sasa ambao Young Africa wamejitahidi kucheza na hawajawahi kutoboa. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiichukua Simba ambayo misimu mitatu minne iliyopita wamecheza group stage mara mbili na zote wamekwenda quarter final.
Quarter final.
Sawa sawa. Leo wanacheza group stage ya mashindano ya vilabu barani Afrika, lakini Confederation mara ya tatu. Wakifika quarter final maana yake itakuwa misimu mitano wamefika quarter final tatu za vilabu barani Afrika. Hawa watu ni zaidi ya group stage, ndio nafasi yao. Ndio maana hata ukiwauliza watakuambia hivi, sisi target yetu ni nusu finali. Mtu ambaye hana mazoea yani mtu ambaye ni yeye level yake ni group stage, hawezi kuitamka nusu finali huyo.
Nusu finali au robo finali.
Hawezi, kwa sababu hata robo hajawahi kuivuka, hata kukusanya alama 10 hajawahi. Ukimuuliza leo atakwambia bwana, mimi nitajitahidi nifike hatua ya makundi.
Hatua ya makundi.
Labda jemedari, labda wewe mimi hoja yangu hujaielewa. Kwangu mimi issue sasa hivi Simba by now, yani mimi na trust kwamba wanaweza kuimudu hatua ya makundi. Yani it's no longer breaking news. Yani sio kitu cha kushtua tena. Na ndio maana mpaka wanajiwekea hizo target ambazo hawajazitimiza, ambao ni kufika nusu finali. Kwa hivyo my point stands kwamba up until now Simba have mastered the group stage. Sawa. Lakini I can't confidently say kwamba wanakwenda nusu finali kwa sababu sijaona.